Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Yo, leo nataka niwapatie za ndani kabisa yani. Hizi ni za ndani shehe. My people perish because of ignorance ama tunaweza sema lack of knowledge. Huku Katari kuko na sheria ama hii nchi iko na sheria zake. Haiko strictly sana yani, yale makali ya sheria yalipunguzwa kidogo, lakini zile sheria ambazo ziko zinafuatwa. Yani serikali inatarajia watu wafuate sheria hapa katika kufuata sheria, hata polisi kama umetinga mablanda fulani, polisi huwa hana mambo mengi, atafuata sheria, sio kama kule home ambapo unaweza convince polisi ama ukaongea naye mkaenda nyuma ya tent. Hiyo kitu kama hiyo huku hakuna, sheria inafuatwa, ndio unakuta hii nchi iko safe. Huku kufanya uhalifu ni ngumu, ama kupata wahalifu ni ngumu sana. Kila mtu yuko straight, ana toe the line. Unapata kama ni ATM, ATM iko tu mahali yani mahali open na hakuna mtu anashughulika, mtu tu anaenda anatoa pesa anafuata shughuli zake. Hata unaweza tembea usiku wa manane na uko sure hakuna mtu atakupiga ngeta. So huku sheria inafuatwa, na unaweza ona vitu vidogo sana ukadharau, lakini ukipatikana unafanya hicho kitu kidogo kitakuletea shida. Unaweza pigwa fine ama ukawa sentence to a jail term. So ignorance huwa inafanya watu wanajipata katika matatizo hata kama kosa ni dogo, wewe unaweza sema kosa ni dogo. Tuseme kama for example uteme mate kwa public, yani tuseme kama ni kwa streets unatembea tu hivi uteme mate tu hivi, wajua hiyo ni makosa hapa Qatar, spitting in public. Ukionekana na polisi unatema mate ovyo ovyo kwa public, polisi atakuita akwambie nipatie ID yako. Kwa nini unatema mate in public? Hapo unapigwa faini. Sasa unaweza ona polisi tu ameniitisha ID, anachukua ile ID yako anaiscan, unapigwa fine, uta receive message yako kwa simu. Kuna application huku inaitwa Metrash, Metrash 2. Sasa hiyo kama uko na any violation ama uko na issue ya gava, tuseme kama ni fine ama mambo ambayo yanahusiana na government services, hizo ma traffic violation, utapokea message yako instant. Kwa hivyo polisi atakuitisha ID, baada ya kama dakika 5 wapokea message yako hapo kuwa uko na fine na ni ulipe. Usipolipa fine ujue kuko na penalties ambazo zitaongezewa kutokana na wewe kutolipa hiyo fine. Na pia ukiwa unataka kwenda nyumbani ama unataka kuexit, tuseme ni vacation, unataka kwenda nyumbani, utazuiliwa pale airport, huwezi toka na deni. Kwa hivyo sheria vidogo vidogo tu ndio leo nimewaambia nawapatia zile za ndani. Usiteme mate ovyo ovyo huku. Kitu nyingine usichukue video kama kuna accident mahali kumefanyika accident hivi, kama ni gari zimegongana ama mtu amegongwa, gari imependuka, kuna casualties hapo, usichukue video. Ukionekana unachukua video na polisi, my friend, hiyo ni hatia kubwa sana, that's an offense. Eh, Kwa hivyo huku si kama kule kwetu tuseme Kenya ambako watu wako free, anaweza chukua video hivi na hivi. Ni ujue mahali kumefanyika accident, usichukue video. Polisi wakikuona wanaweza wakaku arrest ama ukapigwa faini hapo. Na faini zao huwa si kidogo, faini zao si kidogo, sababu ni pesa ya huku. Sasa hata ukipigwa kama ni faini ya 1,000, 1,500, utaimultiply by 35, sababu riali moja ya hapa ni shilingi 35 ya Kenya. So hiyo faini ambayo utapigwa hapa uta multiply by 35, utajua umepoteza pesa ngapi ya Kenya. So si mchezo, usichukue video mahali kumetokea accident. Kitu nyingine ni unapata watu wanatembea, kama ni mwanaume na mwanamke wanatembea huku wameshikana mikono, unaona, kwa public, hati mnatembea hapo ni Doha, new couple in town, mmeshikana mikono, hiyo inaweza waletea shida, inaweza waletea shida. Ama umelewa in public, unatembea unastaga unastaga, yani unataka kuanguka, una distract kama ni watu wengine, labda unavuka kwa barabara umelewa, wajua unaweza uka cause hata accident. Ile gari ikiwa inajaribu kukuhepa hivi, inaweza ingia kwa mtaro ikaumiza watu sababu ya ulevi. Ndio watu wanakunywa, lakini in private place. Unaweza kuwa kwa room yako, piga maji yako pale, maliza, panda kitandani, hakuna mtu atakuuliza. Lakini ukilewa in public, hiyo ina attract attention, na kama kuko na polisi unasimamishwa hapo, unaitwa, unaweza pigwa fine ama ukafungwa. Sababu hata huku sana sana polisi kuna hawa ma CID, si lazima hati amevaa uniform ama uone gari imeandikwa polisi. Za kuwa tu mtu aona anaendesha tu gari ya kawaida tu na amevaa civilian, kumbe ni polisi CID. Unabebwa. So vitu kama hivyo ni vidogo vidogo, ni vidogo vidogo. Kuchukua video kwa petrol station ukionekana, sababu tayari huwa washaandika pale "camera not allowed". Sasa wewe ukichukua video mahali kama petrol station una violate. Na nimekwambia huku sheria inafuatwa, hata kama ni kitu kidogo. Wewe unaweza sema hii ni kitu kidogo tu ukadharau. Ukishikwa mzee, hapo ujipange na faini ama weza hata pelekwa kotini. Na ukipigwa faini kama hivyo lazima ulipe. Hapa huwezi toka na deni lao hawa jamaa. Ulipe ndio kama ni kwenda zako nyumbani. Sasa ukiwa ni mtu wa kupigwa mafaini mafaini mafaini, kama ni dereva tuseme umepita red signal, hiyo red signal, kupita red signal ndio ni mbaya zaidi, unaona. Sasa unaweza pigwa faini ya kwanza, sababu katika barabara zao kuko na cameras hizo, speed cameras. Kama umeandikiwa hapo uende 80 km per hour, wewe ukienda na 120 unapigwa fine. Hiyo gari ile kamera itamulika ile gari, sababu hiyo plate number huwa tayari iko na information yote ya mwenye hiyo gari. Kama mwenye gari ni kampuni ama ni mtu binafsi, yeye ata receive message kuwa gari yake imeviolate traffic rule. Naona? So kama ni kampuni italipa, alafu watakukata wewe mshahara wako. So hivyo ni vitu vidogo vidogo kama traffic rules hizo, at least watu wengi wanajua, lakini kama hiyo kutema mate in public, kutembea umeshikana na mwanamke, mumelewa mnatembea kwa barabara hivi, ama kuchukua video mahali kumefanyika ajali, hiyo inaweza kuletea shida. Sawa. Kwa hivyo ukikuja hivi, jua sheria inafuatwa.
Huku watu wanafuata sheria, ndio utakuta maisha unaishi vizuri bila kusumbuana na mtu yoyote. Sawa, until next time, peace.